Zoya.
Which one?
Mama! Njoo. Pale walikuwa watu wawili pale wanagombana pale, wamegeuka juisi wale pale.
Kina nani?
Mimi naona juisi tu, sioni chochote.
Nikwambia pale ndio walikuwa watu wawili.
Ulijiona mjanja, si ndio? Sasa kwa hiki ulichonifanyia utajutia.
Wewe unatakaje? Mazungumzo kibao. Kasema juisi. Aende kuchukua leto ka juisi tukasa juisi. Mtu kaanguka. Hivi kwa hiyo mwanao unamuelewa kweli?
Nachoka mimi, nachoka mimi baba yake.
Mimi nilimwambia mwanangu Nyau, umejenga nyumba wanawake kwa kina nyingi sasa. Kwa kina Zingizi kuna wale. Kwa kina Nangwa kuna wale wazuri, kwa kina Mbondo kote wale wazuri, watoto wastaarabu wale mali kuna mingi mshikamo wala piga maroki. Wale ndio wanawake wa kuwaoa. Atuko tusaidie sisi Masai au wasisi wake. Lakini kinachukua mwanamke anamjua mwenyewe. Hii mitihani kweli mwanangu, toka utoto unang'ang'ana nayo. Lakini kumbe nayo kijiji ndio angemfaa na kumsaidia huyu.
Wewe akili sijui unashikiwa na AI. Yaani wewe kichwa chako boksi. Tena boksi boksi kweli. Kwa dunia ya sasa kuna kuchaguliana mwanamke wapi na wapi? Who is which? Yupo sahihi, sema tu mwanamke aliyompata ndio hivyo.
Haya, kuchaguliwa na wanawake na hii shida inayopata bora ni si bora mtoto wanawake kijijini, kwa kina Duke aoe, kwa kina Mbondo aoe, kwa kina Sengizi aoe. Hai tabu hii. Wanawake kijijini wana maadili, wanajua.
Mama, una nini?
Mwanangu, huku matokeo wapi kati mlango huko?
Mama, hilo ni swali gani la kuniuliza mimi? Hapa ni kwangu. Najua wapi pa kuingilia na pa kutokea.
Hii nyumba mimi naijua toka inavyojengwa. Asante kushangaa sema mimi nyumba ya kwangu, mume wangu atajua inavyotokea huku si kutokea huku, na sababu mnuka huku mlango utakuwa bora utokea huku. Kwa maana nakuuliza.
Sana nimekuelewa. Tuachane naye. Kwa sababu hilo sio muhimu sana. Mama kapata nani?
Mimi ni watoto nao aliondoka sasa tunasikia pia msingi sihivi aliondoka hapo ndo namtepea huyo.
Kumbe kaka yake anamjua kuliko tunavyomjua.
Mimi tunashangaa. Ina maana unamjua kuliko hata sisi tulomzaa. Eh? Mimi nimepata bole wangu. Nimemzaa, nikamnyonyesha. Lakini wewe ndio unakushangaa unamjua kuliko hata sisi tulomzaa.
Mama, usisahau Nyau ni mume wangu. Tena wa ndoa. Kwa unamjua vizuri tu. Mama,
Na
unaendelea?
Mi niko sawa tu mke wangu, niko ngangari tu. Mimi niko sawa tu. Baba, mama, mi niko sawa. Twende ndani mke wangu.
Ah, twende.
Ah, wazee, mi niko poa, niko ndani hapa na mke wangu.
Sijui ni bahati ama ni lahana, mwenzenu jini ananipenda sana na ananilinda, kwake ndo kitu cha maana, sijui ananipenda
Uliona nini?
Mi hata sijaona chochote mke wangu. Mi muda ule nilikuwa natoka zangu ndani, nasema ngoja niende nje niende nikijisaidie. Ndi natoka pale sasa naona juisi zile zimekaa pale chini. Ah, tata nasema nani amedondosha, mke wangu au ameziacha pale nje? Ndi muda ule ule ndi nimejikuta niko pale sebuleni, lakini sijaona chochote walai nakuapia, ila chonde chonde naomba ni nani usiniue mimi na familia yangu usituue.
Nyau, mimi sina nia mbaya na maisha yako wala familia yako, ila kuanzia sasa hivi ninavyoongea utafata kile ninachokitaka.
Ah, hivyo sawa tu, mi niko tayari kufata kile unachokitaka wewe. Ah, mi niko sawa sawa, niko tayari kwa lolote lile. Lakini mke wangu, nilikuwa na naombi, nasemaje? Naomba nirudishie makorokonyo yangu, mwenzako amani sina, yaani sina amani kabisa.
Hapo unavyoniona naona kama vile hapa hii kuna kitu kimeondoka, kupu flat atmosphere. Napata tabu hata kwenye swala la kukojoa, eh? Sasa hivi nakojolea makalio, mke wangu, naomba nisaidie. Amani sina. Siku nyingine nikienda na rafiki zangu akina Panjwani, wao wanakojoa wamesimama, mimi naenda kuchuchumaa. Wananiuliza, "Nyau, kwa nini unakojoa huku mchuchumaa?" Mimi nawaambia mimi ni siko sawa, yaani ndi nimebaki na siri hii tu. Kwa hiyo nakuomba mke wangu, nakuahidi niko chini ya miguu yako. Siku hizi nitakuwa sichiti, yaani siendi tena kwa mademu wengine, yaani mimi hiki nitakuwa nakitumia kwa ajili ya kujisaidia tu haja ndogo, na nikitumia ndi kwa ajili yako. Sasa naomba please, please.
Nitakapokuwa naihitaji nitakurudishia, ila nje ya hapo tabaki hivyo hivyo.
Mana siamini anavyonifanyia huyu mimi, kuna muda nakosa amani, sijui kwa nini.
Habari za majukumu, madam?
Salama, karibu.
Asante. Nilikuwa nyinji hapo upenuni hapo kuna ugonjwa hii. Wengine wanauma miguu, mwingine hapa yuko hapo upenuni hapa anatapika bana hapa. Nikaona hapa bila kutoa 10,000 kuja kumuona dokta nachelewa. Ndio nimetoa 10,000 pale, nimeambia nije kumuona daktari.
Karibu na kusikiliza.
Mimi bwana nesi na changamoto moja. Mimi bwana nesi, yani makulukunyu haya yamepotea. Sasa sijui tatizo ni.
Hebu jieleze vizuri, makorokonyo ndo nini?
Nasema makorokonyo maanake sehemu za siri. Sehemu za siri hizi zimepotea tu. Fyu. Yani ni zilikuwa hapa hivi zimepotea. Nilikuwa zangu kwenye mitikasi yangu tu na nini, nimepiluka hivi, nisikie kiuno kinauma, alafu hapa pamepotea, yani pamekuwa peupe fe, yani kama hapa nesi. Unaona kalikuwa peupe, ndio pamekuwa flat atmosphere.
Mara nyingi inakuwa ni magonjwa ya zinaa na inatokana na maambukizi. Kwa hiyo na magonjwa ambayo yanaambukiza sana ni kisonono na pangusa. Haya ndo maradhi ambayo yanaweza kusafisha kila kitu. Inakuwa inatafuna taratibu taratibu mpaka inatokea hiyo hali. Na kwa nini umechelewa kufika kwenye kituo cha afya mpaka imetokea hali kama hiyo?
Samahani, umesema nini?
Pangusa.
Pangusa.
Yenyewe inakuwa inatafuna taratibu taratibu mpaka inatokea hiyo hali, inaisha kabisa.
Nesi, hili si pangusa, unafikiri pangusa? Mimi nimekwambia nilikuwa kwenye mitikasi yangu hivi ni, yani siku hiyo hiyo tu imepotea. Fyuu, imeyayuka yenyewe. Nasema ni pangusa, si pangusa.
Hebu nikuone ili nijue nikusaidiaje.
Hapo kwenye kuniona hapa ndi changamoto sasa. Ya, ningekuonyesha lakini sasa siko vizuri, yani sijafanya usafi. Mapuku tena kibao, ningekuonyesha lakini sipo sawa. Wewe si nesi, nataka ujiongeze nesi, unajua magonjwa mengi. Ndio nataka ujue hapa ikimko fulani. Au nini, tuna mke wangu nene fanya bote.
Yaani ndo mara ya kwanza napata mgonjwa kama wewe ambaye hataki kunionyesha ili nijue namna gani ya kumsaidia. Na unaniambia kimeyeyuka kabisa, au ni maradhi yako mwenyewe binafsi?
Yani samahani wazi, samahani, kuniewela. Nasemaje nesi? Siwezi kupata hata bandia, nipate hata walau hata sentimita 5 tu kwenda hivi, nipate hata bandia tu niende nitumie.
Wewe uko sawa kwani? Eh? Umekuja na nani?
Ni mgonjwa mpya.
Hem, naomba uende. Kakae nje. Anayefuata.
Wapi saizi asubuhi asubuhi mke wa mtu? Unaenda wapi? Mumeo katoka sasa hivi na wewe miguu batu batu batu, unaenda wapi saizi? Umeamka pakeke, osha vyombo, fagia, tandika. Hivyo tegemea hizo kazi nifanye mimi. Sijakuja kufanya kazi hapa. Mimi sio msichana wa kazi. Nimekuja kukaa chini nile. Kwangu nipate tabu, huku nataka nipate tabu, shida gani?
Mama, kwani una shida gani?
Una shida gani? Nakufunda. Kama hujafundwa kwenu nakufuta. Ukiamka msubuni mtu wa kike, kosha vyombo, fagia, tandika. Lakini miguu batu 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 unaenda kutembeza sare au? Kodomi mkubwa we. Mwana kizuruda we. Haya, rudi ndani kafanye kazi zako. Mimi sio mfanya kazi, sio usigero mimi. Mimi mama Nyau au bibi Vi. Upo chuchu? Mwanangu unatopa?
Ah, mama, unataka kunizuia kwani?
Kataka kuzuia bia. Nakwambia tu pumzikaga, asubuhi kumekucha mwanangu, mimi nitakusaidia brother wengine kama kuosha vyombo, njika chai. Dukani kama kunituma naenda, nyosha miguu yangu. Si unajua tena nikikaa pamoja miguu itakuwa inakufa ganzi na utu uzima. Nyau mwanangu, ulikwenda wapi?
Mama, mimi nilitoka, nilikuwa zangu huku nini dispensari kule, nimeenda kucheki, nifanya checking ya mwili. Mi viungo vyangu havijatimia mama, ndio nimeenda kufanya checking. Vipi kwa?
Yaani kilichotokea hapa sipendi hata kukwambia. Kwani huyu mwanamke wa aina gani huyu? Mwanamke kabila gani? Umemtoa wapi huyu eh?
Kwa nini kuna nini? Yaani nini kinatokea? Ndio niambie sasa mama, unavyonikita pesa hizi mpwai.
Mimi nililala nikaota ndoto. Cha kushangaza nakumbuka usingizini ile ndoto iliyotokea imetokea vile vile kwake yeye, inanihusu mimi hapa.
Ndio maana mi mama nilishawaambieni hapa, nyinyi mnatakiwa mpotee hapa, mnatakiwa muondoke, kwa sababu mi nasema hivi, mi na maana yangu niliwaambieni hapa si sehemu salama, mnatakiwa muondoke. Na hii yote mnanipa mimi mzigo mzito zito, mimi mwenyewe nilikuwa nataka niondoke, lakini kwa sababu nyinyi mmefika ndio mimi naendelea kukaa hapa. Lakini yule mwanamke ni hatari, nimesema mwanamke yule hataki kuuziwa pale unapomwona, hataki kufanya figisi figisi yoyote, njoko lelo apeni.
Sasa yeye zinduna eh? Hata kuuziwa yeye zinduna atashibiri kama yai.
We mimi nakujua mamangu, we mdomo umekaa mbele kama vile njujuli muda wote. Sasa yule hawezi kuwezana muda wote, anaweza kukusaka ngumi ukasema kwamba huyu mwanamke au kitu gani? Mimi nasakwa ngumi huko ndani bara, ikawa wewe.
Sasa nakwambia mwanangu ni fanya mpango yule mwanamke aondoke hapa, si tubakie.
Ah, yeye kuondoka ngumu mama. Yaani swala la yeye kuondoka hapa ni tufanya sisi ndio tuondoke, tumwachie nyumba hii. Ndio hapa kilichobaki. Kwani baba alikuwa
Dada yako hayupo, baba amereishi huko.
Ah, baba naye anazurura saa hizi kweli jamani, mko ni muleni alafu bado anazurura. Kwani nani yeye yuko?
Mkeo ameenda dukani, katoka kila kitu.
We nenda kapange vitu ku. Kapange vitu, mimi namtafuta baba ili ije nani mpango uondoke kuto.
Oh, yeah.
Vipi mami, mbona haihei kama mtu mwenye pilika zake mjini?
Aka. Ah, nilikuwa nakupanda nikateke maji tu nikakuona umekaa hapo mara. Sawa. Haya, mimi niko ndani mwa.
Yeah.
Wanadi mzee baba. Hey. Mzee wangu. Sisi tunakutafuta na mama kule, naambiwa mama ananiambia babako ametoka ameenda kuzurura kutwanga twanga miguu ndio umekuja huku.
Nimeona nije nipoe huku kwa sababu huko nyumbani joto, mixa mikelele. Hata hivyo nimekimbia kelele za mama yako. Mama yako ana kamdomo mdomo kama kibakuli cha kuanzia maisha. Kwa ajili ya kutuliza komwe langu nimeona nije nikae huku.
Nafahamu. Namfahamu mamangu dwanga mlomo na ana mauzi kweli kweli, ndio maana umekuja kupoa huku. Na hapa sasa hivi umejitahidi kweli kweli, hujampiga hata kidogo, toka umepiga. Safi. Lakini sasa nimekuja hapa na jambo moja. Umenielewa? Nimeongea vizuri na mama. Tumeelewana kwamba mnataka muondoke, mke wangu kule kapamba moto ba. Umenielewa? Ehe, mnataka mkimbie haraka sana ifuakana. Mkifika kule sasa mimi ndio nafanya mchakato niondoke mke wangu kule hata kwa bulomagi. Asha kumtia mtuzi baba nakwambia. Mimi mwenyewe mwili wangu viungo havijatimia. Naongea hapo kama mazuri. Lakini ukinitazama kutoka juu mpaka chini, ukifika kati hapo ukipacheka kidogo hivi, kuna kitu hakipo baba. Lakini tukifika kule mkoani nitafalia tu. Ila saizi pale nimemwacha mama ndiye anafeka nyo peka nyo mabegi yale. Muondoke. Twende baba haraka haraka. Kabla mke wangu ajerudi atawaona pale.
Nyau mwanangu.
Yeah. Which one? Ukituwaza sana tunakuchanganya, tunavoishi kama paka na panya, ila sisi tunapendana kitabia, tunavumiliana japo tunagombana, kuna muda tunasameana.